Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona hata kaka yuko. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Naitwa Joseph.
Joseph. Asanti. Maanake dini yako gani?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Hebu wekelea swali kwa meza tuisikie kwa leo. Swali gani unaonanga kwa Uislamu ungependa kuwauliza kitu ufahamu? Yaani chochote kile unataka kujua kuhusu Uislamu, nafasi.
Anyway, ningependa kuuliza hivi, mbona nyinyi Waislamu, unajua wakati za enzi, wakati wa enzi kulikuwa kuna walikuwa wanafanya kama sijui mnasema aje, mna ile sijui mnasemanga kukatanisha nini, sijui mnafanyanga hiyo nini kufunga kwenu hiyo, sijui kama unanielewa hiyo kufunga kwenu.
Wewe zungumza, mimi nitakuelewa tu kufunga
Sasa si unaonanga, naonanga nyinyi sana sana nyinyi huwa mnagawanyisha nyama hivi kando kando, badala ya kuchomea nyama pale, at least mkichomea pale kila mtu akule hapo share yake hivyo hapo hapo, si kubebana na nyama kwenda nayo jo obvious hapo ndo mna, lakini sasa
Oh, wakati tunachinja wakati wa Idi.
waidi.
Sisi huwa saa zingine kuna zile watu wanakula pale pale na zile zingine wanagaiwa wanaenda kula mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu asa tueleza 22:36 Qur'an. Sikiza habari.
Aya 22:36.
Paka tumeambiwa tugaie watu na tunakula pale. Saa zingine wakati inachinjwa maini inatengenezwa nini, mguu nini, watu wanakula alafu wanaenda, alafu wengine wanabeba wakati wa Idi. Sikiza habari.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi. Ehe. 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 Asante.
Kwa hao mnayo khairi nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnapowachinja na waangukapo ubavu ubavu, kuleni katika hao
Ehe. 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 Sikiza, tunaambiwa kuleni katika hao tunakula, saa zingine tukichinja tunapika tunakula, ehe.
na mlishe mafakiri,
Na tunalisha mafakiri wale watu hawana uwezo, malizia.
mlishe makafiri wanaoomba na wanaorondea rondea.
Ehe. Ehe. Na wanaorondea rondea tunawapatia, wanaenda wanapika, na saa zingine tunabeba tunaenda tunapika. Haina uharamu ukibeba wala haina uharamu ukipika pale ukule. Si tumeruhusiwa. Ndio unasikia Uislamu haina uzito, hatujawekewa mazito katika dini ya Mwenyezi Mungu, tumewekewa wepesi.
Oh, sawa, hilo ndo nilikuwa nataka tu nijue. Lakini sina shida yoyote kwa Uislamu.
Hauna shida yoyote katika Uislamu. Kama huna shida yoyote katika Uislamu, sikiza Qur'an nakwambiaje, 238 Qur'an. 138 Qur'an.
2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Suratul Bakara. Uislamu kwanza, hii Uislamu tunaambiwa ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba
Tena Mwenyezi Mungu ametupamba katika Uislamu.
kwenda nyinyi Waislamu.
Mungu anatuambia tukue na sisi nani?
Uislamu,
Waislamu. Sasa wewe kuwa Muislamu, kwa sababu sio mimi nasema, Mungu ndo anasema kuweni na nyinyi Waislamu. 302 Qur'ani. Yaani katika aya nyingi Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe Waislamu, na ndio mimi nikachagua nikawa Muislamu. Sasa wewe ndio umebaki nyuma, inafaa uwe Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutakia mazuri. Sikiza, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumekuwa nani?
Waislamu.
Waislamu.
Na wewe ukikufa bila
Na wewe sasa ukifa bila kuwa Muislamu itakuwaje? Qur'ani 3:85. Sasa wewe ukifa kama sio Muislamu inakuwaje? 85 Qur'an.
3:85 inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Na anayetaka dini, asante. Yaani wewe ukitaka dini ambayo si ya Uislamu, kwanza hiyo dini haitakubaliwa kwako.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mungu anasema utakuwa katika watu wenye hasara. Yaani wewe ukifa kama si Muislamu, mwisho utakuwa katika watu wenye hasara. Hivi wewe unataka hasara ama faida?
Faida.
Faida. Na hasara ya siku ya mwisho sio hasara ya kukosa mali, hapana, ni hasara ya kuwekwa katika moto wa Jahannam. Unaenda kuunguzwa mle, unachomwa katika moto wa Jahannam. Wenye wewe unaona chips zinachomwa, sasa huko ndio wewe unachomwa, wewe ndio unakuwa chips zenyewe unachomwa. Na tena unaambiwa kuni za moto wa Jahannam ni watu na mawe.
Kitu ambacho binadamu hawezi fikiria kama mawe inaweza kuwa moto, lakini we jaribu kuangalia volcano. Sijui kama unazijua hizo volcano.
Wazielewa.
Inaporipuka si ile mlima inakuwa ni mawe, lakini inakuwa yote hiyo mawe inakuwa ni moto.
Ni mawe. Moto.
Ndio hizo unaambiwa zitakuwa kuni za moto za Jahannam, zitakuwa ni mawe na watu. Na ndio unaona ile volcano ikilipuka hata wale zimamoto hawezi karibia pale, maanake hawezi kuizima. Sasa unaambiwa moto wa Jahannam ni kuni zake ni watu na mawe. Uniambie ni moto wa aina gani? Ni adhabu kubwa sana wanadamu watapata. Ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Uwe Muislamu. Lakini wale Waislamu wakatenda vitendo vizuri na walitamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na wakawa na chembe ya imani, chembe peke yake ya imani, Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaingia peponi. Wale walikuwa na chembe ya imani wanaingia peponi kwa ajili ya kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu umma huu tuko katika umma ti Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Para vizuri eh? So ni wewe uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam, uwe Muislamu. Tena Mungu anatuambiaje 5:3 Qur'an? Hii sio dini ambayo ni nusu nusu, dini imekamilika kabisa, kwa sababu amekuja mtume wa mwisho na kitabu cha mwisho ambao ndio hii Qur'an. Sikiza habari hizo.
5 aya 3 inasema, leo nimeukamilishia dini yenu
5:3 leo hii. Hey. Yaani Mungu ametukamilishia dini yake, hamna mambo ya upungufu katika dini
na kutimizieni neema yangu
Na tena Mungu ametutimizia neema yake Na Mungu ametupendelea.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yaani kitu ambacho Mungu anakupendelea, Mungu anatupendelea Uislamu uwe dini yetu.
Nakuelewa.
Sasa kinachokuzuia wewe uwe Muislamu nini haswa? Ndio nataka nipate obstacle ambayo inakuzuia wewe kuwa Muislamu nini? Waogopa wazazi, waogopa mke, waogopa nini? Ama nini hicho kinachokuzuia usiwe Muislamu?
Hakuna, mimi naweza silimu wakati wowote tu.
Sasa nafasi ndio hii. Maanake kesho hatujui itakuwaje. Mtu anakuwa mzima leo, kesho nampata amefariki. So kesho hatuna garanti ya kesho. Ile maisha tuko nayo garanti ni hii ambayo tuko saa hizi, ya kesho hatujui. Na ndio unaona unapoenda kwa bank unasema nataka kufungua account, wale watu wa banka wananga wasiwasi, wanakuambia kama ni Kenya lete pin number na nini, alafu unapokuja kufungua unaambiwa katika hii form lazima ujaze next of
King.
King.
kin. Kwa nini unajaza next of kin wakati pesa ni yako? Kwa sababu wanajua huna guarantee kama kesho utakuwa. Sasa wewe ukifariki, huyu next of kin ndo anakuja kuchukua ile pesa.
Baba yako.
Sasa wewe unaweza weka pesa yako ambayo ni jasho yako, kesho mwingine ndo anakuja kula. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu huna guarantee ya kesho, na ndio unaambiwa lazima uandike nani wa pili anaweza kuchukua wakati wewe hauko, na wanakuona uko na afya, lakini lazima ujaze, kwa sababu hii maisha haina guarantee ati mimi nitaishi miaka 50. Hauna guarantee. Wewe hujaiona mtoto anafariki?
Nimeshaiona.
Mtoto anazaliwa na wewe uko pale, anakuja miaka 2 unaona anafariki na anakuacha na unaendelea. Na nipata vizuri. So sio lazima uzeeke ndio ukufe. So kuwa Muislamu wakati unapumua ndio sasa. Uko tayari? Na makuwa Muislamu maneno mangapi?
Mawili.
Unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, hakuna uzito wowote. Alafu unaanza kusoma pale tena, unasoma kwa madarasa pole pole ya watu wazima, hamna uzito. Unasoma kwa ile masaa unapata. Kama wewe unapata Sunday tu 1 hour ama 2 hour unakuja. Kama kila siku unaweza pata 20 minutes unasomeshwa, hakuna malipo yoyote inayohitajika pale. Kitabu unapewa bure, kalamu unapewa bure, alafu unasomeshwa na mwalimu bure. Unajua dini yako. Uko tayari kuwa Muislamu au bado? Najua sisi hatulazimishi mtu mpaka itoke kwa roho yako, kwa sababu kitu ulichokipenda kwa roho yako ni ngumu tena uende pale tena utoke haraka. Inabidi ukiingia usome dini yako uielewe. Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Nyanyua kidole. Hii ya kulia. Hii kidole tunanyanyua ni ya shahada. Hii ndio inakuanga kidole ya shahada, sawa eh? Sema bismi lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahiman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimisha na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Sasa kwa haya maneno machache usaa kuwa Muislamu. Yaani hakuna uzito ati upelekwe tukuingize kwa maji tukutoe, hapana. Wala hakuna ati kuambiwa utapigwa na mayai saba ukiwa umetoa nguo, ni uongo. Hiyo ni propaganda. Watu wengi wanakuambia ati unateremshwa suruali, ati unaambiwa uiname, alafu mtu anachukua mayai iliyooza ati anakuweka ya kwanza mpaka ya saba. Hiyo yote uongo. Ambala vizuri. Kuwa Muislamu ni hayo maneno machache sana. Unaambiwa ni mepesi mepesi kuliko mshale wa kiberiti, lakini uzito wake ni mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba yakiwekwa kwa mizani. Kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hii ndio kilima kinawapeleka watu wengine motoni, na ndio kilima kinawapeleka baadhi ya watu kuingia janna, kuingia paradise kwa ajili ya kuitamka na kukubali. Na unaambiwa umma zote, generation zote, kuanzia Adam, Nuh, nani, hizo generation walikuwa wana uzito sana kwa kilima cha la ilaha illallah. Generation ama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wamefanyiwa wepesi ndimi zao kutamka hii kilima. Pata vizuri eh? So usaa kuwa Muislamu. Je, katika Uislamu kuna majina mazuri sana. Kwa mfano mimi zamani kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Peter. Niliposilimu nikachukua jina Salim. Salim maana yake mja aliyejinyenyekesha kwa amri ya Mungu, yani amejisalimisha, ndio jina Salim. Unaona eh? Nikachukua Salim. Nikaangalia Peter, kumbe ilikuwa inamaanisha jiwe, na jiwe ukiliambia kitu alisikii. Sasa nikaachana tu naye mwenye aliniita, nikamsamehe hivyo hivyo na nikaachana naye. Sasa wewe ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri, kuna Adam, kuna Idris, kuna Nuh, kuna Musa, kuna Harun, kuna Suleiman, kuna Daud, kuna Suleiman. Unaona? Kuna Isa ndio Yesu, tunachukua jina yake, na kuna Muhammad. Unaona? Sasa unachukua yale majina unayotaka katika majina mazuri ambayo manabii waliitwa, na kuna Yusuf alayhi salam. Yaani huyu Yusuf ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu, na huyu Yusuf ana kisa kirefu sana katika Uislamu. Alafu ukija kuna majina mazuri kama ya maswahaba walikuwa nao, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Rashid. Rashid maana yake kiongozi. Kuna Omar, kuna Abu Bakar, eh? Kuna Abdi Karim. Unaona majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani katika Uislamu ili tukikuita tunajua huyu Muislamu ndugu yetu? Jina gani unaona? Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Isaac, kuna Yakub. Unaona kuna Bilal. Kwanza Bilal ndio hiyo. Ilikuwa inapotea. Bilal alikuwa ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tena alikuwa mtu mweusi huyu Bilal. Ametoka hapa Afrika Bilal, kisha chake chote. Ungependa jina gani?
Labda Yusuf.
Yusuf. Mashaallah, mashaallah. Karibu sana Yusuf. Mashaallah, karibu sana katika Uislamu. Pumzika hapa na huyu kijana anaitwa Ali. Huyo kijana pumzika hapo tu, utanini vitabu hapo, pumzika hapo na huyo kijana. Na kama kuna mwingine yuko na nafasi, nafasi iko ya kusilimu. Nafasi iko na hakuna membership card, hapana. Hakuna nini? Oh, kisu ni ya huko, namna hivyo. John.
Ya
Mimi wananiita Salim. Wewe John dini gani hivi?
Kristo.
Mkristo. Mkristo John. Oh, asante. Weka swali kwa meza tulisikie swali lako la leo ni gani? Tuone namna gani tunaweza kujibu, tukishindwa ndio hivyo.
Nilikuwa nataka kujua na kufahamu.
Sauti weka ya juu kidogo.
Nilikuwa nataka kujua na kufahamu Muhammad ni nani
Ulikuwa unataka kufahamu Muhammad ni nani
na alikujaje kwa hii dunia.
na alikujaje kwa hii dunia?
Kuja kama binadamu, alizaliwa
Asante sana. Anataka kujua Muhammad ni nani na alikujaje kwa hii dunia. Qur'ani 3:144 Qur'ani Suratu Al-Imran. Sikiza habari hizo sasa. Taka kwanza kujua Muhammad ni nani. Qur'ani 3:144.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu.
Tunaambiwa na hakuwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Wamepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Aha.
Akifa au akiuawa ndiyo mtarudi nyuma.
Tunaambiwa huyu Muhammad hakuwa isipokuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? So yeye hana cheo zaidi ya utume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? 18:110 Qur'an. 18:110.
Waambie,
Sasa sikiza hapa, waambie
bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
kumbe Muhammad ni nani?
binadamu.
Ni binadamu kama sisi. Sasa tofauti yake na sisi ni gani? Teremka.
isipokuwa nimeletewa wahyi tu, ndiyo tofauti yangu.
Aha. Yeye tofauti yake na sisi ni kwamba yeye analetewa ufunuo, maanake yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, maanake manabii ndio wanaletewa ufunuo, lakini yeye ni binadamu. Kazaliwa na mamake akiitwa Amina, kazaliwa na babake akiitwa Abdullahi. Unapata? So yeye amezaliwa kama watoto wengine, lakini yeye tofauti yake na sisi ni kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, analetewa ufunuo. Tena analetewa ufunuo aina gani? Malizia.
Ninaletewa wahyi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
Analetewa ufunuo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Malizia.
anayependa kukutana na jazaa ya Mola wake na afanye vitendo vizuri, wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake.
Unasikia? So Muhammad yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini tofauti yake na sisi analetewa ufunuo. Sisi hatuletewi ufunuo, sisi tunasoma hizi vitabu alizoletewa mtume. So yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na cha ajabu yeye ndiye ametumwa kwako wewe, mtu nyeusi kama mimi, mtu mweupe, mtu aina yote, mtume wake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu inasemaje Qur'an 25:51 Qur'an. Sikiza vitu namna vinavyokuja. 25:51 Qur'an.
Na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Aha. Aha. Mungu anasema kama angetaka kila sehemu angepeleka mtume wake. Hapa Kenya tungeletewa mtume, Tanzania mtume, lakini Mwenyezi Mungu amemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya walimwengu wote. Na sisi ndio walimwengu, ndio watu wote. So ameletwa kwa ajili yangu mimi na wewe
Kwa hivyo alizaliwa kama binadamu wa kawaida venye tunazaliwa,
kabisa. Amezaliwa na mama. Kwani binadamu wa kawaida si wanazaliwa na mama?
alafu akakufa venye tunakufaga tukazikwa,
Alikufa akazikwa. Manake yeye ni nabii, yeye sio Mungu.
na alioa
Alioa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa, alikuwa na wake na akazaa.
na alipata.
Alizaa watoto 7.
Kwa hivyo kizazi chake bado kinakuwaga.
Kuna Ahlul Bait. Ahlul Bait wako mitume, kizazi chake kilikuwako sawa wakati huo, kwa sababu Aisha amezaa watoto na watoto wamekuja. Saa hii sioni kizazi yake hakuna saa hii. Nani? Hadija amezaa. Msinene.
Hadija ndio amezaa. Bi Khadija ndio amezaa.
Khadija naona amepata watoto 7, vijana watatu, wasichana 4. Sawa? Katika vijana kuna Kasim, kuna Ibrahim na kuna Abdullahi.
Sasa huyo si ni binadamu wa kawaida sana.
Ni binadamu, hakuwa malaika. Kwani kuna mwingine alikuja akawa malaika?
Kuna wale walikuwa watume wao wengine
Yesu alikuwa mtume, hata Yesu alikuwa mtume, kazaliwa na mamake, kaishi duniani, kataili. Kwa sababu binadamu.
Lakini hakuzaliwa venye sisi tunazaliwangwa.
Kwani yeye alizaliwa na kichwa? Si alizaliwa mahali watoto wanatokeanga?
Alizaliwa kiroho.
Eh?
Alizaliwa na kiroho, lakini hakuna mwanaume aliingilia.
Ala, kwani kuzaliwa kiroho namna gani? Si alikuwa na mwili? Sasa hiyo mwili ni ya kiroho ama ni mwili hii ingine?
Lakini hakuzaliwa venye binadamu anazaliwangwa.
Kwani binadamu anazaliwaje? Mimi najua binadamu anakaa kwa tumbo alafu anatoka.
Anazaliwa na mke na bwana na mwanaume.
Nani alikwambia Adamu alizaliwa na nani?
Si aliumbwa.
So kumbe kuna binadamu anapatikana na hakuzaliwa. Sio lazima uzaliwe ndio uwe binadamu.
Haya swali.
Wewe sasa ndio unaweka obstacle ati lazima mwanaume awe ndio uwe binadamu. Hawa unamjua? Hawa anaitwa Eve. Babake ni nani?
Na mamake ni nani?
Hiyo sijui.
Unaona, Mungu anaumba anavyotaka. Mungu anaweza jalia mtoto akazaliwa na hana baba, na Mungu anafanya anavyotaka. Maanake huwezi mwekea Mungu limitation ati umwambie lazima huyu awe na baba. Hakuna. Yesu amekaa kwa tumbo vyenye wewe ulikaa kwa tumbo. Yesu alitokea mahali na wewe ulitokea. Mamake kasikia uchungu kama mamako namna alivyosikia uchungu akikuzaa. Mamake kamnyonyesha. Ilipofika siku katailiwa, na wewe ilipofika siku kafanywaje?
Nikatahiriwa.
Kwa sababu nyote binadamu. Biblia inasemaje kama Yesu binadamu ama sio binadamu? 2:5 Timotheo wa kwanza. Hey! Wewe mbona unataka kumuondoa mtu kwa binadamu? Unataka umpeleke kwa malaika?
Yeye alikuwa mtume.
Ni mtume kabisa. Hiyo nayo hatuwezi muondolea cheo yake. Cheo yake ni mtume. Musa alikuwa ni mtume. Cheo yake ni mtume. Musa amezaliwa akalelewa kwa Firauni. Unaona? Wakati watoto walikuwa wanauawa, watoto wa vijana, mamake alichukua kitu kama basket hivi akamweka hapo ndani, akaweka kwa mto mahali binti yake Farao alikuwa anakuja kuogelea na nini. Alipoona kijana akampendeza, alipopelekea babake akamuomba huyu kijana asiuawe, yeye amempenda alelewe pale. Wakaenda kutafuta mwanamke ambaye atamlea na nini, wakapata bado mamake ndo akaja akamlea. Bada vizuri. Lakini Musa nabii wa Mungu, mtume wa Mungu. Hawa mitume ni binadamu, hawa mitume sio miungu. Hapana. Sikiza habari.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
So Yesu ni nani? Mwanadamu.
Nabii
Rudia andiko usikie.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Aha. Mwanadamu Kristo Yesu mwanadamu, lakini kapewa cheo cha unabii.
Yesu.
Baada vizuri Njika swali lingine
Swali lingine ni nilikuwa nataka kujua katika dini ya Uislamu mnakuaga ama Qurani mnakuaga na ile Ten Commandment?
katika dini ya Uislamu. Katika dini ya Uislamu hatuna kitu inaitwa Ten Commandment. Maanake sheria za Mungu ni nyingi kuliko sheria 10. Sisi tuna sheria nyingi mno kuliko sheria 10. Sheria ni nyingi zaidi ya 10 katika Qur'an. Sio 10 peke yake, hatujawekewa limitation ati sheria ni 10, hapana. Sisi tuna sheria nyingi mno katika Qur'an.
Ni hivyo tu, sina ingine. Sina ingine, ni
Tulia hapa kidogo. Wewe si umesema Mkristo?
Mkristo.
Mkristo, nipatie nabii mmoja alikuja duniani alikuwa dini yake Mkristo.
Yesu.
Andiko gani nasema Yesu alikuwa Mkristo na alikuwa akienda kanisa gani?
Yesu alikuwa anahubiria watu lakini hakuwa anaenda kwa kanisa juu hakukuwa kanisa
Kama wakati wa Yesu hakuna kanisa, aliyekuambia wewe uende kanisani nani? Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, 11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. So ukijifunza kwa Yesu na Yesu hakwenda kanisa, wewe ukienda kanisa unakuwa unaenda against Jesus, wewe unakuwa antichrist. 12:29, 11:29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema tujifunze kwa, na wewe unatuambia Yesu hakwenda kanisa.
kwake. Zaidi.
So ukiona mtu anaenda kanisani anampinga ye. Hii mic mbona ifanye kazi? Si ilikuwa ikifanya tu vizuri hii mic. Ala, angalia ana anaingia mitini. Si mbona anaingia mitini wakati nafasi iko nzuri tu. Ita Salim, wewe anakuita nani?
Mimi naitwa Bem.
Eh?
Bernard.
Bernard. Asante sana Bernard. We Bernard, dini gani hivi?
Dini yangu ni mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo dini yako eh? Asante sana. Wekelea swali kwa meza tulisikie.
Swali nauliza, Yesu alisulubishwa kwa msalaba sauri yetu ambaye sisi ni wanadamu, na akafa, akakufa, akafa, akazikwa, akafufuka baada ya siku tatu. Je, Muhammad alikufa, yeye alizikwa kaburi gani?
Asante sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa amezikwa Madina. Kaburi lake liko Madina. Kazikwa Madina. Mpaka leo iko. Watu wakienda Maka wakimaliza kuhiji wanaenda Madina, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaona kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wakitoka hapo wakienda Palestine wanaenda wanaona kaburi ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, wanaona kaburi ya manabii wengine pale. Katika ile Palestine kumezikwa manabii wengi pale.
Sasa kama alizikwa, mbona tunasikia kwamba aliwekwa katika msitu ambaye ilikuwa mkubwa, alafu nguruwe wakakula yeye akaisha bila kuzikwa?
Asante sana. Yeye anasema ati mtume, karibia hapa usiende mbali. Ati mtume alipokufa alikuliwa na nguruwe, ati aliwekwa kwa msitu akakuliwa na nguruwe akaisha. Kwanza mwenye alikwambia hivyo ni muongo juu ya uongo. Kwanza Saudi ni sehemu ya joto. Msitu itatoka wapi pale Saudi? Unaona kuna joto kubwa sana pale, ni area ya joto, ni desert in short. Ni desert. Pili, nguruwe hawezi kusurvive sehemu ya desert. Sehemu ambayo ni joto kali nguruwe hawezi survive. Kwa sababu nguruwe anaishi sehemu kuna baridi baridi, kwa sababu mwili wake mwingi ni mafuta. Wanyama wanao survive katika desert ni ngamia, hao ndio wanyama wana survive, na punda kidogo kidogo wana survive kwa joto. Lakini ukiweka nguruwe hata amalizi mlisali moja anafariki, kwa sababu mwili wake una mafuta mingi, anahitaji anywe maji, akae sehemu kuna baridi. So mwenye alikuambia hivyo, kwanza murongo juu ya waongo. Hiyo ni urongo. Ni wale ambao wako na chuki tu ya Uislamu. Wanapoona Uislamu, watu wanaingia Uislamu vizuri, wanakuwa na chuki zao za mioyo yao, wanauchukia tu Uislamu bure, na Uislamu unaendelea tu, alhamdulillah. Sasa hizo ni chuki.
Sio chuki, kujua ni mzuri kuliko
Sasa lau angekuonyesha kuna mahali pameandikwa, alikuambia kitabu yoyote imeandikwa hivyo?
hiyo tutaangalia baada.
Karibia hapa, nataka tumalizane hapa, karibia hapa. Kuna kitabu yoyote alikurifaa kwa hiyo kitabu, angalau na sisi tuende tusome, ama yeye alijuaje mwenye kukueleza? Unaona, lazima tujue source alipata wapi.
Mimi ndio kufikiria hivyo, sio mtu kuniambia.
Oh, so ni akili zako. Sasa akili zako wewe unaweza fikiria hata leo wewe ni rais wa Kenya, lakini wewe sio rais wa Kenya. Sasa hizo akili zako tu bana. Unajua akili ya mtu tu, unaweza kaa ukikula ugali ukafikiria wewe ndio OCPD hii area, na kumbe wewe sio OCPD bana. Kumbe akili zako tu wafikiria. Sasa sisi hatutegemei akili zetu, tunategemea vitabu. Vitabu vinasemaje? Unaona, Uislamu upelekwe na akili yako. Kama Ukristo ni mtu akikaa akifikiria analete mambo yake, Uislamu huwezi lete mambo yako kwa fikra zako. Lazima usome ujue hii kitu kimetoka kitabu gani. Unanielewa eh? Alafu unaposema, nimesikia ukisema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yenu. Alikufa kwa ugonjwa gani?
Labda wewe tuambie.
Unajua wewe ndio umeniambia alikufa. Haujaniambia amekufa kwa ugonjwa, ameuawa, amefanyika nini, nini kilichotokea ndio akufe. Au kutupa tena unahepa. Ay. Angalau detail kidogo, huyu mtu amekufa hivi na hivi, kulifanyika hivi na hivi, ndio angalau tupate angalau detail. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Silas,
Cyrus. Weka ka sauti kidogo ndio nikasikie. Cyrus. Wewe Cyrus dini gani hivi?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana Cyrus. Swali yako weka kwa meza tulisikie.
Swali langu ni nataka kuuliza hivi, iliandikwa kwa kitabu gani Muislamu Yeye ndiye anapaswa akichinja mfugo Mkristo akichinja mfugo Muislamu hawezi kula hiyo nyama, na Muislamu akichinja hiyo mfugo Wakristo tunakula. Sasa nilikuwa nataka munionyeshe, muniambie ni kitabu gani hicho, kwa sababu nimetafuta na sijaona.
Umekosa 5:5 Qur'ani.
5:5 Qur'ani ufafanuzi.
Siwe na wasiwasi. Yaani wewe ukija hapa vitu vimo tu. 5:5 Qur'ani. Pigie fanusi yake vizuri na umuonyeshe, atajua tu. Manake katika Biblia hakuna mahali Wakristo wanaambiwa wachinje. Sasa hamna sheria ya kuchinja. Poleni lakini ndio inabidi tunawachinjia, mnakula tu bila wasiwasi. Sikiza habari.
Chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu.
Unasikia? Chakula cha kuchinjwa hakiwi halali kwa Muislamu isipokuwa kichinjwe na nani?
Muislamu.
Sio Mkristo. Lete swali lingine. Unajua ukiuliza vitu vimo. Yaani hatuna kona kona. Ama unipatie kitabu moja katika Biblia inasema Wakristo wachinje.
Ndio maana nimeuliza.
Hakuna katika Biblia kitabu inasema Wakristo wachinje. Ikipatikana leo nileteni hapa, hakuna. Sasa chakula kinachinjwa na Waislamu. Na ndio unaona serikali ya Kenya, alhamdulillah, tunaipenda sana serikali ya Kenya. Ilipoangalia katika vitabu ikaona Waislamu ndio wanaruhusiwa kuchinja, ikasema vichinjio yote Waislamu wawe wanachinja. Nyinyi Wakristo mwe mnatoa ngozi.
Na ni kweli ni hivyo.
Allah, kwani inadanganya? Wale wanaendanga kichinjio wanajua, kwani inadanganya?
Na hiyo ni ukweli.
Vichinjio zote Kenya Waislamu ndio wanachinja. Wewe penda usipende, serikali ndio wameweka.
Hebu nenda pale KMC hapo Athi River.
Enda KMC Athi River, enda kichinjio utapata wale wanaochinja ni Waislamu. Sasa wewe kama utaenda pale utapata kazi ya kutoa ngozi. Sawa eh? Lakini kukata kichwa Muislamu. Katika vichinjio vyote vya Kenya ndio daktari akubali kupiga muhuri ile nyama. Lazima Muislamu awe hapo achinje. Ambana vizuri eh? Na kwa hiyo tunasema alhamdulillah kwa serikali ya Kenya, kwa sababu inajua Waislamu wanajua haki ya wanyama. Bara vizuri eh? Injika swali lingine lete kwa meza.
Swali la pili, mbona Muislamu akifariki hawezi akazikwa na jeneza, lakini but kuna jeneza lao maalum?
Leta.
Hiyo jeneza sio wanaweka kwa msikiti. Mbona mnaweka hiyo jeneza kwa msikiti? Kwa sababu hata mimi nikikuwa mshirika la, unajua kifo iko, lakini unajua ukishiriki mahali unaona jeneza ndio hiyo, unaona unaweza tia uoga kidogo.
Asante sana.
Uwe na hiyo woga
Asante sana. Anauliza kwa nini hiyo jeneza tunaiweka pale kwa msikiti. Sana sana msikiti ambao haina store wanaiweka pale nyuma, iwekangu mbele, sawa eh? Na lakini nzuri sana ya kuwekwa pale ya kukukumbusha we binadamu wakati wote unaweza kufa. Usije ukajisahau sahau. Na wewe kama ni muumini kamili, inafatakana hata wakati mwingine unanunua sanda unaweka kwa nyumba. Sanda maana yake ile kitambaa utakachofungiwa, kwa sababu kifo ni haki. Unajua watu wanadhani kifo ni bahati mbaya. Kifo ni haki. Kifo ni process ya mwanadamu ya kuishi. Yaani ulipozaliwa ujue kuna siku moja utakufa, penda usipende utakufa. Unaona eh? Sasa watu waliozaliwa kwa mfano 1900 ama 1920 hapo, saa hii hawako duniani. Na kama yuko mtu amezaliwa 1920, nadhani wakizidi watatu sijui
duniani hapo.
duniani. 1920 saa hii atakuwa na miaka ngapi? 100 na kitu, si ndio? Watu wa 100 na kitu ni wangapi hata Kenya? Hata utahesabu Kenya watu wa 100 na kitu nadhani hata hawajafika 20. Sawa eh? Wote wameondoka. Ambare vizuri. Na sisi saa hii hapa watu wengi ukiwaangalia ni ma 40s huko kwenda juu. So baada ya miaka ingine 50 tutakuwa tumesahaulika hii dunia. Sababu mtu ako na 40 atakuwa na 90. Watu wangapi wanafikisha 90? Magoti ukifika 40 inaanza kuuma magoti nini? Magonjwa mingi ndio hiyo hiyo, unaondoka hivyo hivyo. Sawa eh? So inawekwa pale ni kikumbusho, inawakumbusha wanadamu kuwa hii dunia ni temporary, unaondoka wakati wowote. Na kifo ni kitu cha kujikumbusha mwanadamu kila wakati, usiwe na kiburi duniani. Kuna watu wanakuwa na kiburi, na kiburi kinaletwa na vitu vitatu vikubwa sana. Kuwa na kiburi, na unaambiwa ukiwa na chembe ya kiburi huwezi kuingia peponi. Kiburi kinaletwa, kitu ya kwanza inaleta mtu awe na kiburi ni mali. We mtu akiwa na pesa mingi, Isipokuwa wale Mwenyezi Mungu amewapenda. Mtu akiwa na pesa mingi anafaa jichunge sana, anaweza kuwa na kiburi kwa sababu anaona utanifanyiaje mimi, naweza kununua jaji, naweza kununua koti, naweza kununua askari, we utanifanyia nini? Kwa sababu ako na nini? Pesa. Ama sio hivyo?
Ni kweli. Na
Ndio nataka wacha nimalize, alafu nakupa nafasi ya pili. Kitu inampatia mtu kiburi ni cheo, uongozi. Uongozi unawapatia watu kiburi, kwa sababu ukiwa kiongozi unaona wewe utaniambia nini, mimi ndio naongoza. Naipata vizuri. Ya tatu ni elimu. Mtu akiwa na elimu, kuna wale watu wanaona sasa wewe takataka utaniambia nini? Kwa sababu anasema mimi niko na elimu, inaweza kupa kiburi. So kiburi kinakatazwa. So ile tunaweka pale ya kuwakumbusha watu kuwa wanakufa. Sasa nyinyi Wakristo pia naona masanduku, hata juzi ndio mmeambiwa mtoe kwa hospitali. Mlikuwa mnaenda mnaweka pale kwa hospitali. Yaani mtu akiingizwa hivyo akiwa mgonjwa usaanza kuchukua tape measure. Huyo naona size yake, sanduku yake iko hapa. Nikaona magavana wengine wanasema muondoe pale. Swali lingine injika.
mbona hamzikwi nalo? Mbona hamzikwi na hiyo kaburi na hiyo jeneza?
Hatuzikwi na hiyo jeneza. Hiyo jeneza ni ya kubeba kila mtu. Na inakuanga moja kwa msikiti. Manake ndio inabeba tajiri, ndio inabeba maskini, ndio inabeba mtu yoyote. Hiyo hiyo moja.
Inabeba baba, inabeba
Inabeba mama, inabeba mtoto, inabeba nani, hiyo hiyo moja. Mkibeba mnatoa mwili mnazika. Hiyo unazika ya kazi gani? Hiyo ndio gari ya mwisho ya kukubeba kukupeleka kaburini. Hiyo hatuwezi zika na wewe nayo. Ina kazi yake mingi sana ya kubeba watu mpaka iharibike, tunatengeneza nyingine. Ikiharibika kama iwezi rekebika, unatengeneza nyingine, inabeba watu. Hamna mambo ya kuzika na sanduku. Mtu anazikwa na sanda, sio sanduku. Ukisikia mtu anazikwa na sanduku, hiyo ni mambo watu wameigaiga, vitu ambao havikuwa. Watu tu wamekuja wakabunibuni. Hivyo wewe unazika maiti na sanduku ya 100,000. 100,000, alafu ukipeleka pale kwa mchanga inakuliwa na mchanga. Hivi si ni kupoteza resources? Saidia huyo mtu wakati ako hai, wacha kumpenda wakati amefariki. Na hakuna kitabu kinasema watu wazikwe na sanduku, hamna.
Na
Watu wanazikwa na sanda. Na angalia hata Yesu wakati wake watu walikuwa wanazikwa na sanda Yesu akiwa hai. 11 kitabu cha Yohana anza 40. Sikiza, huyu Yesu alipoenda kumfufua alikuwa amezikwa sanda, hakuwa amezikwa na sanduku, kwa sababu kama ni sanduku angesema leta fundi atoe hizi misumari. Hamna. Sikiza habari.
40.
11:40.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Teremka.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria
Asanti. Kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria.
nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Wewe malizia.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Akamwambia Lazaro, njoo huku nje. Sikiza, Lazaro hakuwa kwa sanduku, alikuwa amefungwa na nini?
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda.
Alikuwa amefungwa nini?
sanda.
Na Waislamu wanazika na nini?
Sanda.
Sasa wewe jijazie, watu walikuwa Waislamu, ndio unaona hakuzikwa na misanduku. Yesu anamwambia Lazaro, inuka ukuja. Alipokuja amefungwa sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe inafungwa maiti wa Kiislamu. Sio kama nyinyi mkifa lazima suti, saa, tai.
tai.
Kuna wengine wanawekewa socks, anawekewa kiatu. Sasa maiti hata unaweka socks ya nini shwari? Unaweka saa, unaweka tochi. Wengine upande mwingine niliona ati anapewa tochi ati akamulike nani alimuua. Sasa wewe utamulika nani huko kaburini? Unaona? Wengine mtu anakufa hakuwa na meno, lakini wakati anaenda kuzikwa anawekwa meno. Sasa wewe unaweka maiti meno akakule mchwa ama akafanya nini? Hii vitu yote haikuwa katika desturi ya manabii, haikuwa. Ni watu wamekuja na madoido yao ya kuweka. Saa hii ndio unaona wameweka ati mtu akifa anachomwa. Wewe utachoma binadamu wa kazi gani? Binadamu akifa anazikwa, akizikwa ile mchanga ndio inakula ile mwili yake, inaisha hivyo. Na ndio unaonanga akianza kukuliwa kaburi inarudi level yake. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu binadamu ametoka kwa mchanga na kwa mchanga binadamu atarudi.
Sasa wewe hata uzikwe na misanduku ya pesa ngapi, bado utarudi kwa mchanga.
Swali langu la pili, mbona imeandikwa wapi ama kwa kitabu gani ati Muislamu ukienda haja ndogo haja kubwa lazima atumie maji?
Leta.
Unajua hiyo kitu nimetafuta hata mimi sijapata.
Asante. Qur'ani 5:6. Wewe kumbe hujapata, ukienda kwa haja utumie maji. Hivyo utamtumia mikaratasi namna gani? Inatakana maji. Inatakana maji. Maji ndio ina nini? Inatoa uchafu yote. Hivi kwanza mimi nawahurumia kwa sababu hivi vyenye naona mazingira inaenda ikiharibika, watafika wakati unaona walipiga marufuku mambo ya nylon paper. Itafika mahali hata hizi tishu wapige marufuku. Wakipiga marufuku sijui mtaenda wapi, sijui mtatumia nini. Lakini sisi hakuna government wala nini inaweza kuja duniani ikapiga marufuku maji, kwa sababu maji ndio inatumika na binadamu. Sasa sisi tuko safe, lakini nyinyi mkipigiwa marufuku mambo ya tisho sijui mtatumia nini kaka. Sikiza habari.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali, mnaosha na maji nyuso zenu.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Malizia.
Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
Au unasikia, au mmoja wenu ametoka chooni, unaambiwa lazima utumie maji kwa sababu maji usafi. Sio mambo ya kutumia tumia mikaratasi. Karatasi ukitumia ni kama unapaka, haitoki ule uchafu. Na ndio unaona ukitumia karatasi, nguo ya ndani yako lazima itakuwa na uchafu, lakini ukitumia maji, nguo ya ndani huwezi pata uchafu. Kwa nini? Binadamu ameumbwa mwili wake uko na hizi hairs kidogo hizi unaziona, hata hiyo sehemu ya siri hiyo iko na hizi, sawa eh? So wakati unapanguza bado inabaki ile chafu chafu kidogo, wewe unaona umekausha, lakini bado. Sasa wewe ukivaa nguo ya ndani, kwa sababu ya kitu inaitwa friction, maanake pale kuna milima mbili hivi, Kilimanjaro, Mount Kenya. Wakati unatembea kunapatikana kitu inaitwa friction. Ile friction inaweka unyevu nyevu pale. So ile haja ulikuwa imebaki baki inaanza kujigandia katika nguo ya ndani. Ndio unatoa nguo ya ndani unajiuliza, mimi mtu mzima na najipanguza vizuri, mbona naona hapa katikati bado kuna kachafu? Ni kwa sababu ile tisho imalizi uchafu. Ukitaka uchafu yote ishe, oga na maji, yani we panguza na maji vizuri, maji masafi, yani unakuwa msafi vizuri sana.
Tu
Unajikamua kwani wewe
mbona sherehe mingi sana nyinyi mki
Kabla tujaenda kwa sherehe, Biblia inasemaje? 9:10 kitabu cha Waebrania.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili tu, sio mambo ya kiroho.
vyakula na vinywaji,
Vyakula mwili inataka, tena mwili inataka kinywaji
na kutawadha kwingine na kwingine.
na kutawadha kwingine na kwingine. Tunaambiwa ni jinsi ya sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kuu, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na hiyo sehemu zinakuwa ni mbili, ya haja ndogo na haja kubwa.
haja kubwa ndogo
Unaambiwa na kutawadha kwingine na kwingine. Unajua maana ya kutawadha?
sijajua maana.
Angalia Biblia hapa nyuma inasemaje? Tawadha.
Angalia hapa, tawadha, nawa.
Kumbe kutawadha maana yake ni unanawa na maji ama tisho?
Nawa maji
Maji. So Biblia inakuambia ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine.
kwingine
Si unajua kuna Githurai na
narunda.
Sasa wewe unaosha Githurai, maanake haja kubwa mahali inatokea, alafu unaosha mahali haja ndogo inatokea, unakuwa msafi. Maanake maji ndio usafi ya mwili ya nje. Mambo ya hii ingine ya mwili ya ndani ni mambo ya kiroho, ndio utakuwa msafi na maneno ya Mwenyezi Mungu huko, lakini mwili ya nje yahitaji maji. Sasa sijui mwaogopa maji nini bana? Maji mazuri tu.
Mbona kwa sherehe zenyu mkiandaa chakula mnatumia mikono, lakini ukipata Muislamu kama ako kwake amekaa kwa meza tu na anatumia kijiko. Sasa kuna tofauti gani hapo?
Asante sana. Kwanza hatujaharamishiwa kutumia kijiko. Sijaona aya iliyoteremka kuharamisha kutumia kijiko, hakuna. Ila sisi Waislamu tuna desturi moja. Wakati watu wanakula tunaweka kwanza sinia moja, kisha tunatumia mkono.
Ili ukiingia katika wanasayansi, ukitumia mkono wakati unauma chakula hivi na mkono, kuna enzymes ziko katika hii mikono, inaanza digestion, inaanza pale, na ndio unaona chakula ukiwa umeiweka pale nyumbani, ukikata na kijiko ukaweka kwa sinia, alafu ile chakula ukaiweka haiwezi kuganda. Lakini ile chakula ukiweka mkono hivi ukachota na mkono ukaweka ile chakula itaganda. Unanipata vizuri eh? Unanipata? Inaganda kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameumba huku kwa mikono. Na ndio unaona hata ugali huwezi kula ati ugali na kakijiko hivi, ugali unashika hivi unafinya hivi, alafu ndo inateremka vizuri. So ile nini za huku mikono zinasaidia katika digestion ya tumbo. Mungu namna alivyotuumba. Sawa? Alafu tunakulia sinia moja inaleta mahaba. Si ati wewe baba ukienda nyumbani unawekewa chakula unakaa kona ile, mtoto anawekewa chakula anakaa kona ile, bibi anaweka chakula anakaa kona ile. Hakuna. Tunaweka kwa sinia moja, mama anakaa hapa, baba anakaa hapa. Wakati mwingine unamuumiza mke wako kidogo.
Lakini sasa
Yani inakuwa mahaba pale.
hiyo inakubalika tu kwa sheria, kwa sherehe, kwa sherehe
Oh, kwa sherehe. Kwa sherehe pia inaleta mahaba katika Uislamu kwa sababu Waislamu ni ndugu.
na ukiwa kwako sasa haikubaliki.
Ikiwa kwako unafanya inakubalika. Nimekuambia hakuna mahali imekataza. Na hata kwa sherehe ukitaka kutumia kijiko wewe tumia, haijakataza. Hakuna mahali imeambiwa ni haramu kutumia kijiko, sijaona. Labda nione, hiyo sijaona. Lakini sunna, hii ni sunna, kutumia mkono ndio sunna. Unaosha mkono yako vizuri, alafu unatumia mkono. Alafu mkiwa wengi, mkiwa pamoja, ile chakula inakuwa na baraka sana. Inakuwa chakula labda kidogo, lakini mnashiba kuliko wewe unawekewa mlima yako peke yako. Hata ukizoea kula na watoto wako, mahaba yanaongezeka kwa watoto na nini. Napata vizuri eh? Maana mkila pale mtoto saa zingine unaweza muumiza nini, yani mnakuwa mko pamoja, yani inakuwa ni umoja mzuri sana. So huwa tunatumia hivyo kwa sababu Waislamu ni mandugu.
Sawa, shukrani.
Haya, sema bismi. Ndio unakuwa Muislamu, si maswali yamekwisha? Sasa maswali yakisha unabakisha nini?
Hiyo nimekuwa ngumu ile.
Haya. Karibu brother. Wananiita Salim, wao wanakuita nani?
Mimi naitwa Eric,
Naitwa Eric. Asante sana Eric. Eric, hivi wewe dini gani hivi?
Mkristo.
Oh, Mkristo. Asante sana. Weka swali yako kwa meza tulisikie.
Sasa swali yangu ni kuhusu mambo na hao watu wa terrorist. Sasa
Oh, mambo yako ni kuhusu terrorist. Hivi wewe unataka kuwa terrorist kwani?
Hapana.
Najua anashangaa. Suleimani saidie pia hapa. Kijana apumzike kidogo eh.
Nauliza hivi, nyinyi Waislamu huku tukiwaona, nyinyi ni watu wazuri sana, wangwana sana, lakini kwa hizi macountries zingine ziko na materrorist pia, hao materrorist wana claim wao pia ni Waislamu.
Aha. Asante. Aha. Aha.
Sasa nauliza kuna tofauti ya ile Uislamu yao na hii yenu?
Sijajua kwa sababu wewe ungeniambia labda fulani ni terrorist na ulijuaje yeye ni Muislamu? Kwa sababu terrorist ni neno inatokana na neno terrorizing. Sawa? Sasa kama Israeli ni terrorist, kwa nini wana terrorize watu ya Gaza, ya wapi, watoto wanakatakatwa mikono, wamama wanauawa. Terrorist ni mtu anayeterrorize. Una terrorize watu, yaani unaweka watu hawana amani. Sawa?
Lakini sasa
Amerika wakati walitoka kwao wakaenda wakamwaga mabomu huko Iraq, wana terrorize watu. Iraq ilikuwa nchi wanakaa vizuri. Angalia nchi ya Libya. Libya ilikuwa ni the best country in Africa. Hapa Libya wakiongozwa na Muammar Gaddafi, ilikuwa nchi nzuri sana hapa Libya. Walikuwa wanaishi maisha mzuri. Muamerika wakati ameingia hapo mpaka leo hakuna amani Libya. Ilikuwa nchi nzuri. Sasa sijui wewe unaangalia kwa upande gani? Kwa sababu Libya walikuwa wanaishi vizuri. Nasikia hata mtu kuoa Libya alikuwa anapewa pesa bana, ili uoe. Unapewa pesa enda ukaoe. Saa hii hakuna nchi wasi kama Libya. Imeisha kabisa. Aliyekuja kuimaliza ni huyo huyo mnasema mzungu akisema ati kuna sijui terrorist, na hakuna kitu. Libya ilimalizwa kwa sababu Gaddafi alisema Afrika ishikane iwe nchi moja. Watumie dola moja, watengeneze currency yao moja. Wako na dhahabu, wako na kila aina ya namna.
Alipoonekana akili yake inafanya kazi akang'olewa, wakaharibu ile nchi. Sasa sijui wewe uko na mlengo gani ya kuonyesha. Maanake kama ni terrorist itakuwa ni hao wazungu wenzako.
Sasa mi nikisema
Kwa sababu kwanza anayetengeneza silaha nani? Anayetengeneza silaha nani?
Ni vizuri kujifunza huko darasani.
Sasa hapo si ni
Maanake ni vizuri kujua vizuri, kwa sababu kampani nyingi za silaha ziko Amerika. Na wao ndio wanafumbua jet fighter ambazo zinatokea kwa kisasa. M sijui what wanaleta. Inakosekana mpaka kwa hewa vyenye inakuja mbio. Wanaitengeneza ikapike mandazi ama wanaitengeneza ikafanya nini?
Sasa si unajua shida ni yeye ni mtu anazitoa huko kwenda kuletea hao watu wanaua wenye hawana.
Kwani anaeleta nani? Unajua nyinyi hamjajua background. Kwa mfano tuko na nchi hapa inaitwa Kongo. Unajua Kongo?
Yeah.
Kongo tangu mimi nizaliwe, Kongo nimejua hakuna amani, kulikuwa vita Kongo tangu nizaliwe. Na mpaka leo najua Kongo ni vita.
Yeah.
Kwa nini Kongo kuna vita na hakuna Waislamu wengi?
Kwani wenyewe hawataki amani?
Kwani wenye Kongo hawataki amani?
Si wanang'ang'ania hizo natural resources.
Nani anayeng'ang'ania hiyo natural resources? Sio Mkongo, usidanganywe. Wa Kongo ni maskini. Wanaokuja wana create war ndio waibe, ni hao hao unawatetea hao. Ndio wana create war, wanapatia kikundi hiki silaha na hii silaha. Wakati nyinyi mnapigana, wao wanaiba zile resources zenu. Na ndio unaona nchi ambayo haina resources hauwezi pata vita kwa hiyo nchi. Nchi za Waarabu zinawekwa vita kwa sababu kuna resources za mafuta. Nchi ambayo haina resources, wewe ongea vyenye utaongea, hakuna mtu atakuuliza. Mbona Uganda Museveni hata akiongea vipi hakuna mtu anamuongeleza, wanajua hakuna resources ya kutosha. Lakini Gaddafi alipoongea siku moja walijua pale kuna mafuta Libya, lazima tung'oe huyu. So hawa ni watu ambao wana create war ili wajifaidi. Katika Uislamu hakuna mambo ya ku create war, lakini huwezi pigwa alafu wewe mwenyewe ukajinywea ukaenda ukakaa chini. Hapana, unaambiwa ukipigwa lazima na wewe ujidefend.
Kulipiza kisasi.
Sasa
22:39 Quran. Huwezi pigwa na wewe ati unanywea tu, hamna. Hiyo hamna nayo hiyo. Hiyo hamna. Yaani mtu amekuweka mangumi hivi hivi, hapana, lazima nawe ujiulizie kidogo bana. Hata ukienda kotini unasema ilikuwa self defense, tena unaachiliwa na wakili. Unaambiwa hii ilikuwa self defense, alafu jaji anagongesha ile kafimbo yake, wewe enda nyumbani, ilikuwa self defense. Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Kwa nini?
kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu wamedhulumiwa. Wewe mtu akija akupige, huwezi kukaa hivi hivi, unaruhusiwa sasa kupigana. Lakini wewe huruhusiwi kwenda kuanzisha vita. Hapana. Nanipata vizuri? Kuanzisha vita ni haramu, hujaruhusiwa. Lakini ukija upigwe lazima ujiulizie. Kwa sababu mtu anakuja na kufukuza kwa nchi yako, utaenda kukaa nchi gani? Lazima upambane kwa hiyo nchi yako. Kwa nini Mau Mau hamwaiti materrorist wakati Mau Mau waliua wazungu hapa wakawafukuza? Kwa sababu mnawaita heroes. Kwa nini? Kwa sababu walitetea nchi yao.
Sasa kulingana, ebu nitafsirie kwa English, mwasi anaitwaje kwa English? Mwasi.
Rebellion.
Rebel.
Rebels.
Rebels ni rebels ndio? Rebels.
Sasa hao rebels si ndio hao terrorist sasa?
Ala, kumbe hata wale rebels walikuwa hapa Kenya akina Kimathi ni terrorist.
Hapana.
Mbona hawa wasiwe terrorist? Wale wawe terrorist wakati wao pia wanatetea nchi yao.
Wale walikuwa wanaitwa resistors.
Mau Mau imeondolewa kwenye terrorist list. Na Kibaki 204.
Juzi juzi tu. Wazungu walikuwa wameiname terrorist, lakini wao sio terrorist, wao walikuwa wanatetea nchi yao. Because una haki ya kutetea nchi yako. Mtu akija leo akuambia uondoke Kenya, utaenda kuishi wapi? Unajua wewe unajua Kenya ndio umezaliwa, utakufa uzikwa pale.
Sasa watu kama Al-Shabaab wanatetea nchi yao.
Sasa Al-Shabaab mimi sijui, kwa sababu Al-Shabaab mimi najua Shababu ni kijana. Sasa sijui ingine zaidi ya kijana. Hiyo ni jina ya Kiarabu. Hata wewe ni Shababu.
Hata ni Shabab.
Wewe ni Shababu kwa lugha ya Kiarabu. Shababu ni vijana. Sasa ni sawa unaniambia ati vijana si ni terrorist. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Wanaitwa Shababu wakiwa wengi, wanaitwa Al-Shabaab, manake ni wengi wale.
Sasa ile
Tatizo yako ni gani haswa? Nataka umwage swali yako haswa ni gani?
ndio hata niulize hii sasa.
Manake sasa
Umesema Shabab ni mmoja, Al-Shabab ni wakiwa wengi, si ndio? Sasa Al-Shabab ile time waliingia Kenya wakaenda wakaua students huko Garissa University, walifanya kitu mzuri ama kitu mbaya kulingana na wewe?
Kama unajua Al-Shabaab waliingia Kenya wakaua watu, ni vizuri uende kwa intelligence ya Kenya. Sawa eh? Kwa sababu intelligence ya Kenya bado wanatafuta ripoti. Sasa hiyo ni kazi ya intelligence ya Kenya wakiongozwa na DCI na kuna watu wanaitwa NSIS. Sasa wewe unaweza saidia Kenya sana.
Na ripoti haijai kutolewa.
Ripoti haijatolewa, wewe unajua. Sasa ni vizuri utafute vitengo vivo.
Sasa utakuwa wa kwanza kutupa hizo habari.
Moja iko hapa Kiambu Road. Unaona, ukienda Kiambu Road utaingia tu hapo, ni kwa DCI headquarter. Anayeongoza hapo anaitwa Alamin, ni Muislamu. Niingia pale muelezee hizo habari za muhimu sana.
Hizo habari za muhimu sana bwana.
Unanipata vizuri eh?
Station yote ni
Ama uende police station yoyote. Maanake hapa si tunazungumza mambo ya Mungu, hatuzungumzi mambo ya Al-Shabaab. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Joshua.
Joshua. Mkristo eh?
Mkristo.
Asante sana. Aweka swali kwa meza tulisikie.
Swali yangu ni hivi, mbona Uislamu sijawahi sikia nyimbo zao kama zile zinahubiriwa pale za Mungu za Kiislamu, nyimbo za kumsifu Mungu, ama nyinyi mnaimbanga tu, ama nyinyi ni kuabudu peke yake?
Sisi ni ibada peke yake. Sisi hatuna mahali tumeamrishwa tukaimbe nyimbo. Sisi Mwenyezi Mungu ametuambia tumwabudu. Ibada tu ndio sisi huwa tunafanya ibada. Ambao hiyo ibada tunaambiwa tena ibada iwe taratibu kwa utaratibu, isiwe kwa fujo na nini. Yaani ibada zetu taratibu, kila kitu katika Uislamu taratibu, hamna nyimbo. Hatujaamrishwa tuimbe nyimbo. Ndio unaona hatuimbangi.
Oh, ni sawa tu kama kwa hivyo ni sawa. Swali lingine ya pili, mbona Waislamu wanaamini kana kwamba Yesu hakukufa?
Waislamu tunaamini Yesu hakufa kwa sababu ya 2:2 Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambaye huamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Madam kitu chochote ambacho kimesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, si tunaamini ni ya kweli. So tunapokuja kwa Nabii Isa ibn Maryam, Mwenyezi Mungu anamletea habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie Nabii Isa hakuuawa wala hakusurubiwa. Maadamu imesemwa na Mungu na mtume wake, si tunaamini. Qur'ani 4:157. Manake mpaka leo hakuna mtu ametuambia Nabii Isa amekufa kwa maradhi gani, hajapatikana. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Sisi
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa yakini Mungu anasema kwa yakini hawakumuua Nabii Isa ibn Maryam, ndio tunaamini kwa sababu Mungu kasema.
Lakini si kwa Biblia si imeandikwa
So hatuna kifua. Kuna mahali imeandikwa ameuawa?
alikufa na akazikwa na akafufuka.
Ngoja kwanza, amekufa ugonjwa gani?
Alifanya kupigwa mawe, alipigwa mawe tu akaua.
Alipigwa mawe akauawa?
Akakufa.
Sehemu gani alipigwa mawe akauawa? Tupatie. Maana mimi sijaona. Manake kila kifo kina kisababu eh?
Sumbuki hiyo verse.
Oh, ukumbuki hiyo fasi.
Lakini Yesu tu, hata Wakristo hawa kwa hapo wanaamini Yesu alikufa na akafufuka.
Imani tofauti na ukweli.
Na akafufuka.
Imani inakuanga tofauti na ukweli. Sasa kama wanaamini Yesu alikufa na akafufuka, hamna tatizo. Labda wanaamini hivi. Unajua kufa na kufuka katika Biblia sio lazima uende ukufe. Sio kifo aina hiyo. Kufa na kufufuka katika Biblia ni gani? 15:32. Kitabu ni kile cha Marko baba. Tumpe vitu huyu kaka.
Inasema Luka tena,
15:32, kufa na kufuka katika Biblia inamaanisha nini?
inasema tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka,
Kumbe kuna mtu hapa alikuwa amekufa naye amefanyaje?
Akafufuka.
Na wewe umesema Yesu amekufa akafanyaje?
Akafufuka.
Sikiza maana yake kufa na kufuka kwa
Alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ala, kumbe kufa na kufufuka kwa Biblia inamaanisha mtu anapotea kisha anafanyaje?
Anapatikana.
Sasa Yesu kuna wakati alienda kapotea, kajificha Yesu. Yesu alipoona kimeumana alienda akajificha. Wapi kajificha? 12:36 Yohana. Yesu kaingia mitini, kaenda exile.
Yesu ni mjanja.
Sikiza habari.
Inasema 12:36, maadamu mnayo nuru,
Unajua maandiko ndio yanasema, sio mimi. Labda ukate hiyo karatasi utupe. Sikiza inasemaje?
maadamu mnayo nuru,
Maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru
iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Allah, kumbe Yesu alienda zake akafanyaje?
Akajificha.
Mimi ndio nimeandika Biblia.
Si usome hapo chini kidogo.
Teremka mpaka mahali unataka.
Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini.
Kabisa. Hata kama alifanya ishara nyingi hawakumwamini, lakini yeye alienda zake akajificha. Swali, alijificha wapi? 7:1 Yohana. Wewe unadhani kuuawa kitu muhimu hivi? Wewe ukisikia sasa unataka kuuawa, si utahepa hata nyumbani kwenu? Kifo sio mchezo.
Ipo si mchezo.
Sikiza mahali alihepea.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Na baada ya hayo Kumbe Yesu alienda Galilaya, hakutembea kwa Wayahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka kufanyaje?
Kwa kumuua
Akaenda wapi? Galilaya.
Galilaya.
Aya, weka swali lingine kwa meza.
Bandika swali lingine.
Bandika swali kwa meza.
Swali lingine ni mbona Waislamu nilisikia wakisema Isaac Sara hakulala na Abraham wakamzaa Sara, alilala na akazaa yule Hagai.
Sio sisi Waislamu tunasema. Katika Biblia mzima hakuna andiko Ibrahimu akamuingilia Sara, Sara akapata mimba akazaa Isaka. Kama iko nipatie. Lakini katika Biblia kuna andiko inasema Ibrahimu akamuingia Hagai, Hagai akapata mimba. Sio mimi, ni vitabu. Hakuna kitabu kinasema huyu mtoto ambaye ni Ismaili, ambaye ni Isaka, kuna mahali Ibrahimu alimuingilia Sara ndio apatikane. Kwa sababu kwanza Sara alikuwa ameshazeeka. Sikiza 16:3, wewe sikiza vitu.
16:3 Mwanzo inasema kwenye kuandika, Sarai mke Abraham akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mmewe awe mkewe.
Malizia.
Basi akamwingilia Hajiri,
Sikiza, akamuingilia nani?
Mjakazi huyo
Sio mjakazi, akamuingilia Haji.
haijasema,
Hajiri.
Si unajua kuingilia maana yake nini? Malizia.
naye akapata mimba.
Kumbe Ibrahimu amemuingilia Hajiri, Hajiri akapata nini?
Mimba.
Haya, tuende kwa Sara, kama Sara aliingiliwa. 25:1 ama 21:1.
21:1 mwalimu
Mwanzo, hebu muonyeshe kwa vizuri.
Naona.
inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
Bwana ni Ibrahimu ama ni Bwana?
Oh, Bwana
Bwana in capital letter inamaanisha Mungu akamjia Sara kama alivyone.
Mungu
na Bwana akamfanyia kama alivyonena, alivyosema. Sara akapata mimba.
Ala, kumbe ili Sara apate mimba, Bwana ndio alimjia akafanya kama alivyosema.
alivyosema.
Lakini kwa huyu mwingine ni Ibrahimu alifanya ka.
Oh, kazi.
Kazi muhimu.
Nielewa eh? So huyu mtoto wa ahadi huyu hakuna mahali Ibrahimu alilala naye, ni Mungu ile anasemanga kun fayakun, akapatikana mtoto.
Na huyo Sara huyo Isaac alitoka wapi? Kama
Ametoka kwa Mungu, watoto wote wanatoka kwa Mungu, ni viumbe wa Mungu.
Hata wewe umetoka kwa Mungu, watoto wote wametoka kwa Mungu, hakuna mtoto anayetoka kwa shetani.
Unajua hata kila binadamu akizaliwa lazima kuna mahali anapitia na nini, lazima alale na mwanamume.
Sio lazima. Mungu anafanya anavyotaka, kwa sababu ukiangalia kama Eve amepatikana na hakuna mtu aliyelala na mwingine. Mungu anafanya anavyotaka. Hivi wewe unaweza mwekea Mungu baria? Mungu hata akisema mwanaume abebe mimba, mwanaume anabeba mimba na anazaa. Mungu alimwambia Ibrahimu, yani ukisoma 3:9 kitabu cha Mathayo, Yesu anasema Mungu anaweza kutolea Ibrahimu watoto katika mawe. So Mungu kwa uwezo wake mawe inaweza zaa watoto.
Unasemaje?
Na ni Yesu anasema, Yesu anawaambia msiseme nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu katika mawe haya anaweza akatoa watoto, akamtolea Ibrahimu watoto. So katika mawe inatoka watoto Mungu akitaka. Sasa tutasema hiyo watoto ni wa Mungu, ni viumbe wa Mungu. Unielewa?
Sawa, sina swali ingine.
Karibu sana. Una swali lingine?
Ya, sina ingine.
Sema bismi. Ndio unaenda hivyo? Dada nimsalimie dada. Najua wanadada tusipowapatia nafasi mnasema tunawachukia wanadada. Karibu.
Wadada muhimu bwana.
Uwanga mnasema tunawachukia wadada, ati Waislamu hawapei dada nafasi. Karibu dada. Swali moja tu, hata usiulize mbili. Moja.
Doris.
Doris. Asante sana. Doris, wewe Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Labda umekaa na Waislamu ama usai waona Waislamu na kuna swali moja unasemanga nikipatana na hawa Waislamu nitawauliza ndio nijue kuhusu Uislamu.
Niulize hivi, Yesu alizaliwa mwaka gani?
Yesu alizaliwa mwaka gani? Asante. Swali nzuri sana tena nzito mno. Katika Qur'ani nzima hatujaelezwa Nabii Isa ibn Maryam amezaliwa mwaka gani. Yesu mtoto wa Mariamu hakuna recording tumeambiwa amezaliwa mwaka gani, haijawekwa. Haijawekwa. Na hata Biblia navyoambiwa na wale wasomi hamna sehemu yoyote inayosema Yesu amezaliwa mwaka gani wala tarehe ngapi. So ukiona mtu anasherehekea midisemba yake ni akili yake, haiko katika vitabu.
Ni njaa tu.
Unajua swali yako umeuliza direct. Karibia hapa dada. Na kama kuna mtu tulia, tutakuja dada. Wacha tumalizane na huyu. Kama kuna yeyote msomi anayejua Yesu amezaliwa mwaka gani, tarehe ngapi, atukaribia hapa atuonyeshe. Unajua elimu labda mimi sijui, labda kuna mwingine anajua. Hiyo sijui, hiyo hakuna. Kwa Biblia hakuna, kwa Qur'ani hakuna. Hata Wakristo wananiambia hakuna. Hata Wakristo wananisupport, wanasema hata kwa Biblia hakuna. So wewe ukienda Disemba itakuwa unapoteza hela zako bure, hamna mahali nasema Yesu amezaliwa Disemba.
Yaani ni starehe yako tu.
Ni starehe yako tu. Lakini kuna yule kisa chake kinalingana na Disemba. Kuna mwizi kaachiliwa mambo ya Disemba 52 31 Yeremia. Lakini sio Yesu. Si Yesu. Pole lakini dada, najua ulikuwa umeandaa kuku ya Disemba. Hebu angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa vitabu. Huyu ndio mwizi kaachiliwa. 52 31 Yeremia.
Inasema mwalimu, hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ilikuwa ni mwaka wa 37, sasa tuko 2024. Wakati huo ilikuwa ni 37.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12 ambao nyinyi mnasema Disemba, mwezi wa 12.
siku ya 25 ya mwezi,
Hata siku imewekwa siku ya 25 ya mwezi.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe Disemba tarehe 25 ni mwizi alitolewa gereza. Unajua sio mimi nimeandika hizi vitabu, nimezifuata ziko dada, sijaandika. Mi nimezaliwa juzi juzi tu humu. Sawa eh? Au usiondoke, usiondoke, usiondoke. Lete swali lingine. Lete swali lingine. So isije ukawa unakula midisemba ukasema ati kuzaliwa kwa Yesu hamna. Hiyo hamna hiyo. Katika vitabu vyote hamna. Na ukienda uliza mchungaji wapi imeandikwa, atakwambia piga magoti tukuombee. Baba Kulinai, uko na pepo ya maswali. Oh, Kulinai. Hey. Alafu cha ajabu mimi nashangaa dada, angalia.
Hawa wachungaji wengi, kama mwingine nilikuwa anasema kuna nuru giza, anaongea na tuni ile sauti, lakini akienda kwa mke wake anaendanga kumwambia mwidi yangu niwekee maji kwa girasi. Anaongeanga hivyo ama anaongea sauti nzuri? Kwa nini ukihubiri unatwini ile sauti? Siongee tu kama kawaida, si watu watakusikia? Mbona unabadilisha sauti ya kazi gani? Uko na swali lingine? Maanake kuna dada hapo nimeona pia ana swali. Kuna swali lingine?
Eh,
Hebu lete hiyo swali lingine. Tunaelimishana, wala msiogope. Hii ni elimu. Maanake kuna wengine hapo walikuwa wamejiandaa kwenda kula Disemba ati Yesu amezaliwa. Wasajua hakuna kwa Biblia, na waende waulize wachungaji wao hakuna. Wakipata waniletee. Na Wakristo wanasema haiko, wewe ukipata niletee. Ehe.
ya dini yenu nini? Ni nani alisaliti Yesu?
Nani alisaliti Yesu? Biblia inasema ni Yuda alipoingiwa na shetani. Vyenye wanasema Yudas Iskarioti. Vyenye Biblia inasema. Swali lingine?
Hakuna.
Aya, mimi na swali moja, tulia hapa dakika moja. We ni Mkristo? We ni Mkristo wa hakika?
Eh,
Ah,
Eh?
niko 50-50.
Oh, so we ni Mkristo 50-50.
Hajaokoka yani.
So, wacha mambo ya kuokoka.
Sijaokoka.
Biblia unaiamini?
Hiyo tunaiamini.
Asante, hakuna shida, hakuna shida, wala hata usiwe na wasiwasi. Hakuna shida. Biblia unaiamini?
Naiamini.
Ikisema kitu ya kweli ya uongo,
Hiyo tunasema ya ukweli.
na ikisema inafaa ufuate ama uachane nayo.
Kuna yenye unaweza fuata, kuna yenye unaweza acha.
Kwa Biblia.
So, ni kweli anaongea venye anasema wao wako na option katika Wakristo. Biblia inaweza kusema kitu na ukaachana nayo, na ingine ikasema ukafuata. Najua ni imani yake. Unajua sijamsemea, ni Mkristo, msije mkamwangalia kwa jicho mbaya.
Ndio maana akasema iko
Najua akasema ako 50-50, so ako huko kanisa. Sasa ni Asante. Sasa mimi na swali moja kwako kabla huja nini.
Lakini isikuwe ngumu.
Wala sio ngumu, ni nyepesi sana. Je, katika Ukristo ukienda kanisani, je, mchungaji asai wafunza dressing code ya wanawake wa Kikristo? Dressing code ya wanawake wa Kikristo wanavaa wavae namna gani? Hiyo tu swali nyepesi kama kunywa maji mahali ambapo kuna jua. Awe tulieni huko nje. Huko nje sitaki mtu aongee. Mbona mimi nimeuliza swali, hata wengine hapa wanataka wapate hiyo elimu. Tunapata elimu. Si yeye ni mwanamke na ni Mkristo na anaendanga kanisani. Je, mchungaji asai kuambia dressing code ya mwanamke Mkristo anafaa kuvaa namna gani?
Ndio maana nikwambia sijaokoka. Ningekuwa naokoka ningekuwa nimevaa hadi chini.
Ndio maana
Oh, ndio maana 50 hiyo nyingine.
Ndio maana niko 50-50. Eh.
Oh, ndio maana hiyo 50 ingine. Oh, so hujajazia hiyo ingine. So kumbe unajua ni makosa lakini bado unaendelea. Wacha nikufunze tu, labda mchungaji hajai kueleza 22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Andiko mbili tu alafu uende. Na ya mafunzo tu. Wala sikudimini, wala usione ati wale wananidimini ama hapana. Tunafunzana. Na kila binadamu ni vizuri apate mafunzo. Na nipata vizuri eh? 22:5.
Kumbukumbu la Taurati kwa wenye kuandika.
Naambiwa time bado dakika 20 eh? Wacha tusikie hiyo eh? 22:5.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Ehe.
wala mwanamume asivae mavazi yampasaye mwanamke,
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Sasa imesemekana mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, si ni kweli? Kwa mfano dada, nataka tuende kwa reasoning. Ukiwa umepiga trouser hivyo, sawa eh? Umepatwa na haja ndogo kama hapa kwa hii tunaita kwa reli, na umepiga trouser hivyo, na imekuja ile haja ndogo inataka kutoka haswa ya dharura, tunaitanga emergency.
Ile ya dharura kabisa.
Itabidi utafanyaje? Itabidi utoe rongi yote na watu urarue.
Ile kutoka huku chini.
Ukirarua sasa utatembea namna gani? Angalia dada, unajua kama umevaa ile nguo yako kubwa, Unajifanya ni mtu unaongelesha, unachuchumaa tu hivi, ile nguo inafunika pande hii na pande hii, unamaliza haja yako ndogo na watu hata wanapita huko wajui, alafu wewe unarudisha nini yako ya ndani, unaamka unaenda. Mwanaume naye akipatwa haja ndogo kwa dharura, utamuona ameenda kwa ukuta, ni kama anasalimia ukuta, akimaliza anaondoka anaenda, kwa sababu anafanya shwa, anatoa, anafanya, kwa sababu hiyo ni emergency. Sawa? Lakini sasa hivi wewe ukipatwa na haja ndogo ya dharura itabidi uteremshe trouser, watu wote watakuangalia. Unaona? So Mungu anapoleta mavazi akiwaambia mtu avae hivi, anajua sababu zake. Kuna vitu inakuja emergency. Naibada vizuri eh? Itabidi afue yote, na akivua yote wanaume hapa hata hawapiti. Asikiza sasa 2:8 Timotheo.
2:8.
Mbona maswali naona leo ilikuwa mingi. 2:8 Timotheo tumalizie. Maanake mkija muje mapema, hakuna shida. Sisi tunafunzana wala hatudimini dini ya mtu yoyote.
Mbili ngapi mwalimu?
2:8 Timotheo. Timotheo wa kwanza 2:8, alafu uende usome haya maandiko.
Ai.
Najua huyu mchungaji lakini sijui kama anawaambianga huko kanisani hivyo 2:8.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Yaani wanaume ndio wawe viongozi kila mahali.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo na hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe na mavazi ya kujistiri
Mwanamke avae mavazi mzuri ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Biblia inasema, unajua sio mie, ili usije ukanigonga, sio mie. Biblia inasema wanawake nyinyi wa Kikristo msiwe mnashuka nywele. Nywele ambayo inayokusudiwa ni hii mnaongeza. Sasa wewe ungetengeneza ile yako original. Hizi mnazoongeza zingine ni makongo, si ndio? Wanatengeneza makongo, na ile iko na bei ghali ni ya watu wamekufa huko India, inapreserviwa, inaletwa, inatoka almost 25,000 Kenyan money. Ati ukivaa ukifanya hivi ati unakuwa kama mzungu. Kama Mungu alikuwa anataka kukuumba mzungu, si ungeumba huko kwa wazungu? Sisi wa Afrika tumeumbwa nywele yetu ngumu, wacheni kumkosoa Mungu. Hii nywele ukiweka, dada yangu, huwezi osha kichwa, si ni kweli? Ukioga lazima uweke nini? Kitu kwa kichwa. So hiyo kichwa inaweza kaa labda mwezi, wengine wanakaa mwezi mbili, unaona? So ni vizuri mzee anapata shida wakati mwingine, lakini hatari hiyo, wachana nao.
Na huyo mzee atapata shida sana.
So ni vizuri utumie nywele yako original, hata kama utaiachilia ifike huku, yako original inakubalika. Hata usinyoe, uachilia mpaka ifike kwa mgongo yako lakini sio ya kuongeza, sawa eh?
Original.
So karibu sana kwa Uislamu, nafasi yako iko, karibu sana kwa Uislamu.
Niko na swali.
Uko na swali eh? Hebu uliza tuone kama tutaweza kujibu, manake time imekimbia. Wacha tusikie tu kama tutaweza kujibu, kama hatutaweza atakuja kesho. So karibu sana kwa Uislamu, nafasi yako iko, nafasi iko pale kwa msikiti yako, so usiwe na wasiwasi. Sawa eh?
Lakini ile nguo zinafaa kuwa ya wanawake.
Oh, asante sana. Hii unauliza kanzu inavaa kuwa ya wanawake? Kanzu hii Yesu alikuwa akivaa. Sawa eh? Hii mambo ya kanzu Yesu mwenyewe kavaa. Kanzu ni tofauti na dress, ni vitu mbili tofauti. Na ndio unaona kanzu ukivalia hakuna shida. Kanzu ukivalia, sikiza, kuna mtu anaambiwa avae kanzu ambaye ni Haruni alikuwa anaambiwa avae kanzu 16:4. Kwanza inakuwa namna gani hiyo kanzu? Walawi, tusome tu hiyo, maanake time naye inakimbia. Dada, utakuja kesho ama kesho kutwa? Tunafunzana. Alafu umenifurahisha sana, kumbe wewe unajua Krismasi hakuna na kanisani uambii wa Kristo. We dada, wewe unaonekana mjanja sana, unajua Biblia. Yake ni original, yake ni original. Tatizo ni kuongeza. Hizi za kuongeza ndio tatizo. Original iko sawa, yako ile original. Sikiza habari.
16:4 inasema
Hata hizo kucha za kuongeza ni makosa, kuchora mwili wako tattoo ni makosa. Hizi kuongeza kope, ati mtu ananyoa hii anaweka vitu vingine, ukiangalia unaona kama jini mtu anaenda hivi. Hiyo yote yani, wewe ishi namna Mungu alivyokuumba, amekuumba ukiwa mzuri. Tena Waafrika wameumbwa wanawake wakiwa black beauty.
Warembo.
Sasa wewe unaenda kunywa dawa ati uwe mweupe, unakuwa mweupe hapa, mkono nyeusi.
Black beauty kama mimi, si ndio?
Maliza hiyo.
inasema
Black beauty kama mimi.
Si unaona unajipigia debe, black beauty kama wewe kabisa. Black beauty.
inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Kuna suruali akivaa lazima kuna suruali, ndio hizi unaziona eh? Kuna misuruali huko. Malizia.
Atafunga ule mshipi wa kitani,
Na kuna mshipi iko hapa ya kitani
naye atavaa ile kofia ya kitani,
Atakuwa na ile kofia ya kitani unaiona ndio hii, yani kofia ya kitani tena inapendeza mashallah
kofia muhimu. Na hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo Ala, kumbe ukiona mtu amepiga ile kanzu naambiwa ni mavazi matakatifu.
Biblia.
Biblia imesema ni mavazi matakatifu.
Umevaa.
Ah, yangu bado sijavaa, nitakuja nayo kesho, usiwe na wasiwasi. Ukija kesho utanipata nayo tena, nimepiga vizuri sana. Sawa eh? Karibu sana, kwa sababu kanzu katika Uislamu ni sunna. Sunna maana yake ni kitu ukifanya unapata thawabu, usipofanya upati dhambi. Pata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Sema bismi ndio tumalize uwe Muislamu. Uko tayari ama bado?
Maana yake?
Maana yake ni kusema Mungu ni mmoja, hapana apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja. Uko tayari?
Ah.
Bado eh? Haya, inshallah kesho mapema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.